Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Ni siku nyingine tena tunakutana nawe katika habari zetu kutoka hapa Umoja wa Mataifa, na miongoni mwa zile ambazo tumekuandalia hii leo ni kwamba UNAIDS yalalama kwamba kulikoni huduma za afya zinasalia kwa matajiri pekee. Mkuu wa OCHA atembelea kambi ya wakimbizi za hatari nchini Jordan na kujionea hali halisi ya wakimbizi wa Syria. Na leo kutoka mashinani tutasikia kutoka kwa balozi wa mwema wa UN Women Anne Hathaway. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi nikusalimu leo Jumanne ya Januari 21 mwaka 2020. Karibu tuanze basi uchambuzi wa taarifa zetu za habari tulizokuandalia. Shirika la Umoja Mataifa la kutokomeza ukimwi UNAIDS linatoa wito kwa serikali duniani kuhakikisha kwamba haki ya afya kwa wote inazingatiwa kwa kupatia kipaumbele uwekezaji wa umma katika sekta ya afya. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Wito huo wa UNAIDS unakuja wakati huu ambapo takriban nusu ya wakazi wa dunia hawana uwezo wa kupata huduma muhimu za afya, ambapo katika kila dakika 2 mwanamke mmoja anafariki dunia wakati anajifungua. UNAIDS inasema walio katika hali ngumu zaidi ya kupata huduma muhimu za afya ni wale wanaoishi na virusi vya ukimwi, VVU, wanaume mashoga, makahaba, wanaojidunga madawa ya kulevya, watu waliobadili jinsi zao, wahamiaji, wakimbizi na hohehahe. Ni kwa mantiki hiyo mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS Winnie Byanyima kupitia taarifa ya shirika lake iliyotolewa leo Davos na Geneva, Uswisi, anakohudhuria jukwaa la kiuchumi la dunia, anasema kuwa haki ya afya inawaepuka maskini na watu wanaojikwamua kutoka kwenye umaskini wanazidi kukandamizwa kutokana na gharama kubwa zisizokubalika za huduma za afya. Amesema wakati maskini wanahaha kusaka huduma, 1% ya watu matajiri zaidi duniani wananufaika na teknolojia za kisasa zaidi za sayansi ya tiba. Kama hivyo haitoshi, kila wiki vijana wa kike 6,000 wanaambukizwa VVU, na katika nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, barubaru watano kati ya wanne wanaoambukizwa VVU ni wasichana. Bibi Byanyima amesema jawabu ni uwekezaji wa umma katika sekta ya afya, kwa kuwa pindi bajeti ya afya inapopunguzwa au inapokuwa haitoshelezi, ni watu maskini au watu walio pembezoni, hususan wanawake na wasichana, ndio wanaopoteza haki yao ya afya na wanabeba mzigo wa kuhudumia familia zao. Amesema kuwa huduma ya afya kwa wote ni chaguo la kisiasa ambalo serikali nyingi hazichagui.
Shirika la mpango wa chakula duniani WFP leo limezindua jukwaa la kihistoria la kidijitali ambalo litakusanya takwimu muhimu kuhusu hali ya uhakika wa chakula katika nchi zaidi ya 90 duniani. Maelezo zaidi kutoka basi kwake Flora Nducha.
Kwa mujibu wa WFP, takwimu za kila siku sio tu zitasaidia kupima kwa uhakika hali ya njaa, bali pia zitasaidia kufanya maamuzi ya msingi ya kuokoa maisha. Jukwaa hilo Hunger Map Live ni mfumo mpya wa kimataifa wa kidijitali wa WFP wa kufuatilia na kutoa makadirio ya hali ya uhakika wa chakula kote duniani, na kila mtu anaweza kupata fursa ya kuangalia kupitia wavuti. Kuanzia leo, jukwaa hilo Hunger Map Live limeanza kufanya kazi na limeandaliwa kwa ushirikiano wa WFP na kampuni ya kompyuta inayoongoza nchini China ya Alibaba ijulikanayo kama Alibaba Cloud. Mbali ya kwamba jukwaa hilo ni chanzo cha kupata taarifa kuhusu uhakika wa chakula, pia linatoa taarifa zingine muhimu kama masuala ya hali ya hewa, idadi ya watu, mizozo, lishe na hali ya majanga ya asili kama ukame. Ikihimiza umuhimu wa jukwaa hilo, WFP imesema ni jukwaa la mabadiliko na ni nyenzo ambayo itatoa elimu kuhusu moja ya changamoto kubwa zaidi inazozikabili dunia hivi sasa, njaa ya kimataifa. Kuwa na takwimu sahihi za wakati na muafaka katika hali yoyote ile inayoendelea na mgogoro vitasaidia kuongeza fursa ya mafanikio ya kupambana na njaa. WFP inasema kipaumbele cha kwanza cha jukwaa hilo ni kuangazia watu walio na upungufu wa chakula katika nchi ambazo WFP inafanya operesheni zake na hasa katika nchi za kipato cha chini na cha wastani, na kuhusu kufahamu hali inavyobadilika siku hadi siku au mwezi hadi mwezi. Hadi kufikia sasa, WFP inasema zaidi ya watu bilioni 1 ambao ni sawa na mtu mmoja kati ya saba duniani hawana chakula cha kutosha, na hii inamaanisha kwamba hawana lishe ya kutosha au wako katika hatihati ya kutokuwa na uhakika wa chakula. Na mbali ya kukosa chakula cha kutosha, hawana uchaguzi wa lishe bora kwa ajili ya kuwa na maisha yenye afya. Kwa kifupi, WFP inasema jukwaa hili linaweza kusaidia kupunguza muda wa kukabiliana na majanga, kufanikisha operesheni, Kupunguza gharama na kuziba pengo la taarifa katika jumuiya ya wahudumu wa misaada ya kimataifa. Mbali ya kukusanya taarifa kutoka katika vyanzo mbalimbali vya umma kila siku, Hunger Map Live inaweka mashine ya kujifunza ya akili bandia au AI ili kutoa makadirio ya hali ya sasa ya uhakika wa chakula katika maeneo ambako takwimu imekuwa ni vigumu kupatikana.
Punde basi ni mashinani, na leo tutasikia jinsi kuwa mzazi wa mtoto kulibadili maisha ya balozi mwema wa UN Women Anne Hathaway. Usibanduke.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Ni habari basi za UN kutoka hapa New York Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Tembelea basi wavuti wetu unnews.un.org/sw kupata taarifa mbalimbali ikiwemo makala na video. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa taarifa zetu za habari leo Jumanne ya Januari 21. Mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura, kwa kifupi OCHA, Mark Lowcock amezuru kambi ya Zaatari ambayo ni moja ya kambi kubwa zaidi ya wakimbizi nchini Jordan ili kujionea hali halisi na kuzungumza na wakimbizi kutoka Syria. Priscilla Lecomte na maelezo zaidi.
Kambini Zaatari, ziara ya Bwana Lowcock katika kambi hii inayohifadhi wakimbizi 76,000, wanawake, watoto na wanaume, ni sehemu ya ziara yake nchini Jordan, ambako amekutana na watu mbalimbali wakiwemo maafisa wa serikali na pia kupokea taarifa kutoka kwa kamanda mkuu wa jeshi la Jordan. Lowcock ameiahidi serikali ya Jordan kwa Umoja Mataifa utahakikisha msaada unaendelea kwa nchi hiyo ili iweze kumudu mzigo mkubwa wa wakimbizi hasa kutoka Syria.
The UN will do everything we can to make sure that the international community sustains its support for Jordan.
Umoja wa Mataifa utafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba jumuiya ya kimataifa inaendelea na msaada wake kwa Jordan, na asanti sana kwa kunipa fursa ya kuzuru.
So thank you. Thank you for the opportunity to visit.
Kwenye kambi ya Zaatari amekutana na familia za wakimbizi wa Syria na wafanyakazi wa mashirika mbalimbali ya misaada ya kibinadamu kambini hapo. Akiwa kambini hapa, ametembelea pia kituo cha jamii na kuzungumza na wakazi mbalimbali, na baada ya hapo akajionea kazi za sanaa za uchoraji zilizofanywa na wakimbizi kambini Zaatari. Bwana Lowcock alikwenda pia kuzuru shule ambako watoto wakimbizi wa Syria wanajumuishwa katika mfumo wa elimu wa Jordan. Kabla ya kuwasili Zaatari, Bwana Lowcock alikutana na maafisa wa serikali, wanadiplomasia, mashirika ya kitaifa na kimataifa yasiyo ya kiserikali au NGOs na mashirika ya Umoja Mataifa yanayohusika na masuala ya kibinadamu kukabiliana na zahma ya mgogoro wa Syria. Kati ya jumla ya Wasyria milioni 5.6 waliofungasha virago na kuikimbia nchi yao tangu kuanza kwa vita mwaka 2011, takriban 650,000 wako Jordan, na hivyo kuifanya nchi hiyo kuwa ni ya tatu hivi sasa duniani kwa kubeba na kuhifadhi mzigo mkubwa wa wakimbizi wa Syria.
Na sasa basi ni mashinani, tuungane na balozi mwema wa UN Women, mcheza filamu huyu Anne Hathaway akielezea jinsi alivyobadilika maisha yake baada ya kuwa mama kwa mara ya kwanza.
In late March 2016, I became a parent for the first time.
Mnamo mwisho wa mwaka 2016 nilikuwa mama kwa mara ya kwanza.
I remember the indescribable and, as I understand it, pretty universal experience of holding my week-old son and feeling my priorities change on a cellular level.
Ninakumbuka nilivyohisi wakati huo, ambacho nimegundua ni hisia za kila mzazi. Nakumbuka nikikumbatia mtoto wangu wa wiki chache na kuhisi kwamba vipaumbele vyangu vingebadilika sana.
I remember I experienced a shift in consciousness that gave me the ability to maintain my love of career and also cherish something else, someone else, so much, much more.
Nakumbuka nilipita mabadiliko fulani ambayo yaliniwezesha kuendelea na kazi yangu ninayoipenda na bado kumpenda binadamu mwingine sana.
Shukrani sana balozi mwema wa UN Women Anne Hathaway kwa maoni hayo maridadi kabisa. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Tukutane tena kesho basi kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, bila kusahau makala, lakini vile vile subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.